Mtazamaji wa Didas TV, tupo Buffalo na kama unavyoona hapa nimetembelea uwanja. Leo ni game ambayo inachezeka hapa Tanganyika FC na niko na mchezaji ambaye ametoka Ohio, timu yake ataitambulisha na mambo kama hayo. Inakuwaje bro?
Ah, fresh kaka mzima.
Mambo ana kazi.
Ududu kabisa.
Ududu sana.
Yeah.
Yes, unaitwa nani?
Anaitwa Prince.
Prince.
Yeah.
Kwanza nahitaji kufahamu mko Buffalo, mmetoka Ohio, ni timu gani kwa wale wasiofahamu?
Timu ni AFRO UNITED FC.
Okay. Yes, game ya leo ilikuwaje mwaliko mkaukubali mpaka mkaja Buffalo kuja kukipiga hapa?
Nafikiri mimi ni mchezaji kawaida tu, you know, deshi na nani program kutoka kwa kamati. They decide and then wakaongea like let's make this happen. Waka make happen, like this is not the first time kufika hapa na ni Buffalo. It's like our second time or third time kama sijasahau, yeah. Yeah, so
Oh, the first time ulikuja timu gani? Hii hapa ama?
Yeah, hii hapa hivi.
Ulikuja kucheza na timu gani? Hii yenyewe Tanganyika ama timu gani?
Mbondo FC.
Mbondo FC.
Yeah.
Matokeo ya awali ilikuwaje?
Tuliwapiga goli kama moja hivi kama sijakosea.
Oh, bao moja. Vipi game ya leo? Leo mmekuja kwa ajili ya Tanganyika, sio tena Mbondo. Tutarajie mumejiandaaje na matokeo yatakuwaje kwa upande wako labda kama mchezaji?
You know, for now I can't say nothing because unajua ni mpira. Mpira ni mdu, na ni kiviringo, so unaweza kusema kwamba utawin, the end of the day mnaenda up losing the game. So I mean, na trust timu yangu, I believe we gonna win the game. You know, and everything gonna be good. I believe matokeo yatakuwa mazuri tu. We gonna make it happen. Yeah.
Okay. Yes, nipe historia ya upande wako. Mpaka unakuja ukawa mchezaji ilikuwaje? Yani nipe historia ilikuwaje ukawa ukaingia upande wa soka, mambo kama.
Nafikiri mimi upande wa soka, mimi sio mtu wa soka kivile sana, you know, but
Vitu, okay, hapo hapo kabla hujaendelea, vitu vyako ni nini kama sio mtu wa soka sana?
Mimi napenda sana muziki.
Muziki.
Yes.
Naimba au vipi?
Yeah, mimi naimba na music.
Muziki gani? Wa gospel au tu wa kawaida?
Nilikuwa nafanya gospel. I mean, still niko nafanya gospel even though sijaanza kuimba tena because nilistop for a minute. But mimi ni mtu wa gospel, nilikuwa naimba kwaya, mwimbaji mzuri sana tu nafikiri.
Kwaya kanisani?
Kwaya kanisani, mimi nilikuwa naimba kwaya Cleveland, also nilikuwa nasaidia kutunza nyimbo. And also nilikuwa na ni CEO wa kundi vile vile ya The One Family Gospel, kama ushasikia, tumetoa wimbo unaitwa Haki Yetu huko YouTube. So yeah, muziki ni mambo yangu sana.
Oh, muziki ni mambo yako. Ilikuwaje sasa huku nako pia upo?
Huku niko na 50% because niko na mdogo wangu anaitwa Tiki. Nafikiri everybody wanamjua, ni mtu ambaye anacheza mpira mzuri tu. I think kama anachezea na Tanganyika, anatokea Red Dragon. So nafikiri, sorry.
Yeah, endelea.
So akaanza kuniambia, brother, I think you can do it. Unaweza kutry. I was like, okay, let me try, let me give it a try. Nika try, nika try and then nikaona namba ni fiti vizuri and then niko na, you know, just a little bit, you know, step by step. Yeah.
Ulikuwa una umri gani au ilikuwa mwaka gani wewe kuingia kwenye soka?
Na nafikiri cha kwanza niliingia kwenye soka ilikuwa mwaka 2016 hapa Marekani. Ndo nilifika nikachezea timu inaitwa Akron Inner City. Nikawa nachezea kule and then at the end of the day nikapanda high school, ndo nikachagua kucheza kwenye timu ya high school. Nikawa nacheza cheza but sikuwa na give my, yani nguvu zangu zote. But mdogo wangu kwamba just keep moving, keep going. I was like, okay, I'm gonna try my best. So at the end of the day nikaona maybe acha tujaribu.
Unaweza huko nako unaweza.
Yes.
Vipi music, soka kwa upande wako labda kipi ambacho unaona ni bora sana au ambacho unaona labda hata wadau wanapenda ukifanya zaidi?
Actually, music is something that everybody love and they want me to do. Actually, my mom, my dad, my family wanakaa ni push sana like, brother, you can do this, like cause mimi nikiwa ndani, ukienda chumbani kwangu utakuta gitaa zipo pale, studio, kila kitu.
Unapiga piano, unapiga gitaa, kila kitu.
Mimi napiga gitaa kidogo, actually like drums ni kitu ambacho napiga sana.
Ndio vitu vyako.
Yeah. Because nimekulia kwenye familia ya kidini. Yeah.
Wow. Sasa kama unavyoona umeanzia nje, umeanzia nje. Vipi kwenye timu hii wewe sio first 11 au ndo hivyo tu leo wameamua waanzie nje hapo?
Unajua ukiwa mchezaji lazima ukubali matokeo ambayo anakuja kwenye kupanga list. Also waga kuna game naanza, kuna zingine mwingine anaanza because kwenye namba kuna watu wawili watatu. So leo mwingine ameanza and then nikipata chance naingia na cheza, but so it's kwamba niko leo wa kuanza anza kila siku, no. I'm just a normal player, like I just let everybody to play. Yeah, that's all I do.
Kwenye timu yenu ukiangalia wachezaji na mambo kama nani, unaona ni tishio muda wote anaweza akachange matukio hata kama hali ni ngumu?
Kila mtu ni tishio.
Kila mtu.
Yes.
Hata na wewe ukiwemo.
Yes.
Kwa muda wote matokeo tutarajie tu kitawaka.
Kitawa kabisa kwa sababu kila mtu, everybody tuko the same. Sio kwamba fulani fulani, no. Hata unaona hoji hapo uko na wengine wanaona hoji. Watasema eti fulani ndio huko hivi, hawatasema hivi, but everybody mko afanya kitu kizuri as long as like people wanaona, wana enjoy, that's it. Yeah.
Mna timu yenu ina rekodi gani kisoka upande wa Ohio pale? Labda mna makombe, labda mlicheza gemu au ligi mkashinda, vitu kama hivyo. Nataka tu share kidogo.
Kuhusu ligi, of course tushajoin ligi lakini hatukufanikiwa kufika final. But kuhusu kucheza mpira, like we got a record, tushatokaga player team of the year 2020 2024 kama sijakosea. Yeah, tulitoka nani team of the year kama sijakosea ni 20 or 2023, and then we also like we all good. Tuko na, yeah, we have a like good fit, so that's like we can compare with other teams. Yeah.
Kwa hiyo ni timu nzuri pia upande ule.
Yes.
Labda kuna wale wanasema kuna upinzani kiasi fulani kwenye soka pale Ohio, kwa sababu hapa Buffalo kuna Tanganyika na Mbondo, waga ni dabi kabisa, patachimbika. Vipi Ohio, mambo yakoje?
Kabisa, hiyo kitu ipo, like kuko Afro and then kuko New Talent. Hizo game zikipigwa uwanja unajaa, cha kwanza watu wanakuwa wengi wa kutoka Columbus, Dayton wanakuja kuwatch game because ni derby kubwa sana. Ni game ambayo iko na mashabiki wengi, everybody wanakuwa na wish waone hiyo game. So pale kwa New Talent na kwa Afro, because most of like play from New Talent walitokea Afro. Yeah, like Afro raised them and then wakaamua kwenda kuunda kitu kingine. So yeah, hiyo ni kitu ambayo ni dabi kubwa sana, tena kubwa sana.
Alright. Yeah, nje ya vitu unavyovifanya soka, music, ndio hivyo nasema mziki wa gospel ndo vitu vyako kabisa. Nini kingine ambao unapendelea kufanya in your life, nini mambo kama?
Mimi napenda sana tuseme kucheza. Also I can dance, I can do
Oh, kucheza music pia.
Any type of music na
Huo wa gospel ama hata wengine wa wasanii tu?
Before like kujigundua kwamba na kipaji cha kuimba mziki wa gospel, I started doing like dancing. Nilikuwa musician.
Oh, uliwahi kudance wapi? Kempo ama wapi?
Camp nilikuwa na I think you know like, kuna group ambayo inaitwa New Light,
New Talent?
No, New Light Band.
New Light wapi? Nyarugusu pa?
Nyarugusu, ile akina P-Boy.
Oh, yeah.
Ile group ile ilikuwa group ya madansa.
Ndio.
Before ije nani kama unajua.
Music, nini watu wa music.
Tulikuwa And then after watu kuisha kuja Marekani wakabadilisha kuwa group ya mziki wa kuimba.
madansa.
So nilikuwa cheza mziki before, nikaacha, nikabatizwa and then nikanyamba ya kanisa. Yes.
Haya, kwenye social media kijamii sasa, because wewe ni kijana na pia ni mwanajamii, nini ambacho unaona kinaboa, yani ukiangalia mazingira, tabia, maisha hivyo?
Ambacho kinaboa ni sisi vijana kujiingiza kwenye mambo ya ki gangster gangster.
Namna gani labda?
Ukiangalia from now on boys tunakuwa huyu ashakuwa na bunduki, alafu tunaona sisi kwa sisi, alafu kinaboa sana ukiona kijana mwenzako fulani kafungwa, kapigana risasi tena mkongomani mwenzako, hiyo ni kitu inakata sana. Unakuja na imagine huko nyuma tulivyokuwa tunaishi, hatujui maisha ya kuana, tulikuwa na upendo, this and this, but tukija huku Marekani tunageuka, tunaiga ile ambayo huko, afu tunaweza kuharibika, and then our parents wanakuwa na ile wanaumia sana. And also like first of all our community inabidi wa support talents.
Ndio.
Ni kingine kinaboa kwa sababu gani? Utakuta kuna vijana na vipaji lakini kufuatana naona support ya community ni vigumu sana wao Kuendelea.
kuendelea.
Na kingine ushirikina.
Ushirikina.
Ushirikina. Oh, yani upo
Upo mwingi sana. Utakuta mwenzako ana kipaji kizuri, mpira mzuri tu, ukimuona hivi lazima nimwangushe huyu. Tuseme wewe Didas unasimamia wasanii, sio hivyo? Na ni mko una Bella, mimi ni msanii wako.
Yeah.
Okay. Ushaanza kupokea na reviews za mzuri, unapokea za mzuri, ah, yule jamaa tumshushe.
Hilo lipo kabisa.
Unasikia? So hiyo ni kitu inaboa sana. You have to support wengine, kama una support Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize unavyomsupport, ndio utasupport mie, wewe na mwingine.
Hapo hapo kwanza, kabla hatujafika mbali, unahisi ni kwa nini ukiongelea kijamii hiyo sapoti haipo? Unadhani shida kubwa ni ipi zaidi? Kwa nini hawasapoti na wakati ndo hawa hawa watu wao?
Utumwa wa fikra.
Utumwa wa fikra.
Unajua kwa nini? Wewe unaweza kuwa uko na business but mimi mwingine mzungu au mtu kutoka hapa yuko na business yake. I won't take you serious. Nitachukua serious sana kushinda hata wewe mwenyewe, wewe ndugu yangu.
Because wewe ni ndugu yako.
So walisema kwamba eti mtu waga anadharau ndugu yake, anasamanisha mtu mwingine wa pembeni. I won't take you serious because ah, huyu atanipatia nini? Acha kwa nipige kwa huyu ili nipate maoko, bila kujua kwamba huyu ndugu yako ana build kitu ambacho kitasaidia familia nyingine hapo hapo mbele, but we don't think. Ndio utumwa wa fikra.
Ushauri wako ni upi?
Tubadilike.
Mabadiliko.
Yes, tubadilike, tupendane.
Unaamini kwamba kwa the way uli address hicho kitu na kusema kwamba tubadilike, hiyo ni rahisi?
Unajua tukibadilika kaka, hata mpira huu utaenda mbali. Let me say something. Tunachezea uwanja wa wenzetu ambao tumekuta hapa. Wenye uwanja wanatuangalia hapa hivi. Wako na macameras around like hii place hapa. Wanaona hapa tukifanya hiki taleta kitu fulani, kitu fulani. Okay. Wanakuja tunaomba timu ya OHIO na timu ya wapi?
Ya Buffalo.
We wanna meet you guys. Wanataka wa create kitu. Sasa hawa wakiwa na bifu na hawa watasapotiana.
Kweli kabisa.
Nasikia kwa hiyo tukiwa na umoja mengi atakuja mazuri na mazuri. Yeah.
Wow, asante sana kwa muda wako, lakini siwezi nikakuacha bila kuuliza hili swali. Hivi ukipewa siku 3 ugeuke mwanamke, nini wewe utafanya? After siku 3 tu unageuka wa kike, nini utafanya?
Kaka, swali ngumu hilo. Siwezi geuka wa kike kwa sababu ni wa kike.
Eh, ndio kwenye zile siku 3 nini ambacho unaweza ukakifanya before haijatokea hivyo?
Mimi ukifanya kwanza, siwezi kugeuka mwanamke, no, I can
Ah, si ndo nasema ikija sasa ndo imetokea, umepewa hizo siku 3 bro, una siku 3 hapa, zikiisha tu unageuka wa kike, nini ambacho unaweza ukakifanya kwenye huo muda?
Nipitie machungu ambayo mzazi wangu alipitia kunilea.
Machungu ndo yake.
Alinikuza kwenye maisha magumu sana. Sasa nataka nione alivyokuwa anapitia.
Ndo utageuka.
Ili nikishakuwa mwanaume nitasema ah, alipitia mengi, acha nifanye hiki nifanye hiki, ajisikie kuwa na amani.
Aha, ndo hivyo.
Eh.
Noma bro, sawa. Una ujumbe gani kwa wadau, jamii, wapenzi wa mziki wa gospel, wanasoka na mambo kama, una ujumbe gani?
Tuzidi kupendana, tusapotiane si kwa sisi, maana hujua atakakuja kesho ni nani ama ataka ku help tomorrow ni nani, you don't know. Life is something you can never understand. We live once, support mwingine.
Okay, wakumbushe tena majina yako.
Mimi naitwa Prince ama Baba P aka Fimbaba Loki.
Wow, fimbo ya Loki. Asante sana mtazamaji wa Didas TV.